Taasisi ya Kurunzi ya Jamii inaandaa mashindano ya mipira wa miguu au mpira wa miguu iitwayo Zinduka Cup kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, ambayo washiriki wake wakuu ni vijana waliopata nafuu kupitia vituo vya tiba ya methadone, kituo cha Zoba House zinazopatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano haya yatatarajiwa kuanza rasmi mwezi Mei 2023 na kuthibitishwa siku ya kimataifa ya kukabiliana na madawa ya kulevya duniani kote itakayofanyika tarehe 26 Juni 2023. Kurunzi ya Jamii inaunga mkono juhudi za serikali, wadau wa maendeleo na mashirika ya kimataifa katika kuzuia matumizi ya dawa za kulevya. Ndiyo maana tumeandaa mashindano haya ambayo mshindi wake atazawadiwa mradi wa kimaendeleo utakaowapatia kipato cha kiuchumi ambacho kitarudisha heshima yao kwa jamii na familia zao. Kwa tathmini fupi tulizozifanya, baadhi ya wanufaika wa tiba ya methadoni kupitia kituo hiki cha Zoba House hurudia matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu ya ukosefu wa ajira na jamii kutokukubaliana nao kama watu waliopata nafuu. Mashindano haya yatafanyika kila mwaka na yatakuwa yakimalizika siku ya tarehe 26 Juni, ambayo ni siku ya kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya duniani.
Baada ya mashindano kufungua ligi, tutaanza mchakato wa kuingia Wizara ya Kilimo na Ufugaji, hasusan kilimo, kuomba maeneo kupitia serikali, maeneo kama vile ya Kigamboni na maeneo mbalimbali, ili hawa ambao watakuwa wamepata semina fupi juu ya kilimo cha mboga mboga horticulture waweze waende baada wanapelekwa mashambani watapata elimu. Lengo kuu sisi ni kuwatoa hawa watu na kurudisha thamani yao katika jamii, ndio lengo kuu. Sasa watarudisha katika jamii, akimaliza dozi akiachwa itakuwa tatizo. Atamaliza dozi, atathibitishwa, na tunaomba sana serikali itoe ushirikiano wa kutosha. Tunaamini na tuna imani na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni msikivu, mchapakazi, mwaminifu na mwadilifu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia wizara yake ya Kilimo na Ufugaji watatupa ushirikiano wa kutosha.
Kabla hii kliniki ya methadone haijaanza, mitaa ya Temeke hali haikuwa shwari. Tuliona kwamba watumiaji wengi wa madawa kulevya walikuwa wamezagaa kwenye vituo vya mabasi, hata muda mwingine walikuwa uporaji ulikuwepo, kwa sababu ndio hivyo, mtumiaji wa madawa kulevya hana uwezo wa kupata fedha, anahitaji dawa, kwa hiyo kulikuwa na uporaji na nini. Lakini sasa baada ya kuwaingiza huku na kupata tiba, vijana wengi wamebadilika kabisa tabia.
Tunatakiwa tuhakikishe kwamba dawa za kulevya hazipatikani nchini, na maana tunafanya operation za ukamataji. Pia tunatakiwa tutoe elimu kwamba tupunguze uhitaji, demand ya dawa za kulevya kwa jamii.
Ni kuunga mkono jitihada za serikali kwa kutengeneza fursa za ajira mbalimbali kwa kundi hili la watu waliopata nafuu kupitia Zoba House.
Umenipotezea ndoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Uvutaji wa madawa umenifanya ni drop elimu yangu ya high school, umenipotezea marafiki niliosoma nao, pia ulinitoa uaminifu kwenye jamii, ulinitenga na ndugu zangu.
Mtu anapomaliza dawa ili apate biashara ama kazi ya kufanya ili kupata chochote kitu ili asirudi tena katika hali ile ambayo ya uvutaji wa madawa.